Kiukweli kabisa mimi sikuijua sababu. Sikuijua sababu hata kidogo iliyosababisha mpaka mambo yawe hivi. Lakini kwa afya ya watu wengine na kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, inanibidi niliseme, niliweke wazi. Japokuwa nafahamu kwamba mume wangu anaweza akayasikia haya ninayoongea hapa, kutokana na kwamba siku hizi mambo yote yako mitandaoni. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba haya ninayoyaongea hapa akayasikia. Lakini potelea mbali, mimi ninaongea kwa sababu ninahitaji kuokoa watu wengine dhidi ya jambo hili. Ninahitaji niokoe mabinti wengine ambao na wao walikuwa wanapitia au wangeweza kupitia jambo kama hili. Ujio wangu hapa kuongea, sina nia ya kumdhalilisha mume wangu hata kidogo. Sina nia ya kudhalilisha familia yetu hata kidogo au familia ya mume wangu. Lakini kusema ukweli, nimekuja hapa kusema kwa ajili ya kuokoa kizazi hiki. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia kina mama wengine wenye mabinti zao. Nimekuja kusaidia watu wengine ambao ni mabinti wanatamani wawe salama. Na pia nimekuja kuongea haya kwa ajili ya kuabolishi, yani ya kupiga marufuku tabia hizi na watu waendelee kubaki kuwa watu kamili. Msikilizaji, kwanza kabisa nishukuru sana kwa ofisi hii ya Makala Simulizi kunikubali na kunileta hapa kwa ajili ya kuelezea kisa changu hiki. Niwashukuru sana ofisi nzima ya Makala Simulizi. Mmeniambia kwamba mashabiki zenu wanapenda sana kufuatilia stories ambazo mnazileta hapa. Na mmeniahidi kwamba hapa hivi ni sehemu ambayo kwa kweli ya kuielimisha jamii. Na mimi ndio maana nimekubali kuja hapa. Naam, karibu sana. Nashukuru sana BHB, nakushukuru sana kwa kweli. Nakushukuru pia na wewe kukubali kuwepo hapa. Karibu sana ndani ya Makala Simulizi uweze kutuelezea kisa chako, na mashabiki zetu hapa ndani ya Makala Simulizi wataweza pia kutoa comment hapo chini na kueleza jinsi ambavyo hisia zao juu ya jambo hili. Karibu sana mwanadada Subira ndani ya Makala Simulizi. Lakini kabla hujaendelea, niwakaribishe sana watu wangu wa Makala Simulizi. Karibuni sana ndani ya kituo chetu hiki cha Makala Simulizi. Karibuni sana sana sana. Mimi nawakubalini sana ndugu zangu kwa kweli, kwa sababu hamniangushi. Mko sambamba na sisi kila wakati. Karibuni sana katika simulizi hii ya mwanadada Subira. Simulizi ambayo yeye mwenyewe atatueleza kila kitu kuhusiana na mambo ambayo yaliyoendelea na ni kitu gani kimepelekea yeye mpaka kuja ndani ya ofisi za Makala Simulizi ili aweze kueleza kisa na mkasa na mambo ambayo yaliyomsibu. Karibuni sana, lakini niwakumbushe sana msiache kubonyeza neno subscribe kwa wale ambao ni wageni ndani ya channel yetu hii ya Makala Simulizi. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia na kupata mambo mbalimbali ndani ya Makala Simulizi. Lakini pia nikukumbushe namna nyingine ambayo unaweza kuangalia video zetu mbalimbali ambazo ziko ndani ya Makala Simulizi. Bonyeza neno hili ambalo liko chini ya video hii limeandikwa Makala Simulizi. Hilo ndilo jina la channel hii. Ukishalibonyeza hilo neno, basi kuna neno limeandikwa home na neno lingine limeandikwa videos na maneno mengine. Bonyeza neno hilo ambalo limeandikwa videos, litakupa mtiririko wa video zote ambazo tulizokuwa tumeziweka hapa, simulizi mbalimbali na makala ambazo ziko ndani ya chaneli hii. Basi nikukaribishe sana katika simulizi hii ambayo ni mpya ndani ya Makala Simulizi. Inamhusu mwanadada Subira. Huyu mwanadada ana jambo gani? Karibu sana uungane na mimi ndani ya Makala Simulizi. Ni sehemu ya kwanza kabisa. Jina langu mimi ninaitwa Subira. Baba yangu anaitwa Salimu.
Majina yangu mimi kamili ninafahamika kama Subira Salim. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga katika wilaya ya Lushoto. Ndipo nyumbani kwetu kabisa ambapo mimi nilipozaliwa, kukulia. Basi kama nilitoka hapo, mimi nimetoka kwa sababu ya kusoma na mambo mengine kama hayo. Miaka ya nyuma kidogo, wakati mimi bado nikiwa binti mdogo kabisa. Kwanza nikueleze tu historia fupi ya nyumbani kwetu kwamba mimi nimelelewa mazingira ya kidini sana. Mazingira ya Uislamu kweli kweli. Baba yangu na mama yangu ni watu ambao hawahitaji mchezo kabisa kwenye masuala ya imani. Hawahitaji hata mtu kwamba muda wa ibada umefika alafu eti atoe sababu zisizoeleweka kuacha kwenda kusali. Mazingira hayo yalinikuza mimi vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu na Mungu awasaidie sana na kuwabariki wazazi wangu. Nilisoma vizuri mimi nikamaliza nikiwa ni mtoto ambaye nimelelewa mazingira kwamba mimi madrasa nimesoma vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu pia wazazi wangu hawakurudi nyuma pia katika elimu ya mazingira, kwa maana ya elimu ya dunia. Walinifundisha vizuri sana kwa sababu nilifanikiwa kumaliza darasa la 7 na hatimaye mimi nilimaliza form 4. Nilipomaliza form 4, wazazi wangu waliniambia kwamba mimi nimeshakuwa mtu mzima na hivyo ninapaswa mimi niweze kuolewa. Na kama unavyofahamu, mimi mtoto wa Kiislamu, inapotajwa ndoa ni ndoa ambayo iko katika misingi ya Uislamu pekee na si vinginevyo. Huwezi ukataja ndoa katika Uislamu alafu ikawa inamaanisha kwamba ni kuolewa na mtu mwingine au kuolewa si kimila na mambo mengine kama hayo. Ndoa tafsiri yake ni ndoa ya Kiislamu peke yake. Na kwa mantiki hiyo, ndoa ya Kiislamu isingeweza mimi kuolewa na mtu wa dhehebu lingine au dini nyingine. Sio mzee Salim kwanza, singekubali mambo kama hayo. Kwa hivyo wazazi wangu walinihamasisha kwamba napaswa niolewe na mtu ambaye anayepaswa kunioa ni Muislamu mwenzangu. Lakini waliniambia kama mimi najiona bado, basi niendelee na shughuli zangu kwanza, lakini nitahitajika niolewe. Sikusita kuwakumbusha wazazi wangu kabisa kwamba ukweli ni kwamba mimi nimemaliza tu form 4 na nahitajika niende form 5 matokeo yatakapotoka. Kwa hivyo swala la kuolewa itabidi lisubiri. Wazazi wangu kutokana na kwamba ni watu wa imani, hasa baba yangu alinieleza ukweli kwamba masuala ya elimu hii, elimu ya mazingira, elimu ya dunia hii ndio ambayo yameharibu watu wengi sana. Jambo ambalo asingependa litokee kwangu. Japokuwa alinieleza wazi kabisa kwamba hapingani kabisa na elimu ya mazingira kwa sababu ni elimu ambayo inayosaidia maisha ya watu hapa duniani. Lakini alinieleza kwamba inabidi nifuate utaratibu mwingine ili mimi niweze kukaa salama katika Mola wangu. Na usalama ambao aliokuwa anauzungumzia baba yangu ni kuhakikisha kwamba mimi ninapata ndoa yangu alafu naendelea na elimu yangu bila kujali kwamba naenda level gani. Nilimueleza pia baba yangu kwamba siwezi mimi kwenda form 5 nikasoma form 5 na form 6 wakati huo nikiwa nimeolewa kwa sababu ile ni sekondari. Baba yangu aliniuliza sana kwamba kwani ninachohitaji ni nini. Nilimueleza baba kwamba mimi nahitaji niende nikasome form 5, form 6 then niende chuo kikuu nikasomee degree ya kitu ninachokipenda mimi. Binti yangu nisikilize. Huo mlolongo huo ndio mlolongo ambao umeharibu sana vijana wengi. Nisingependa Mwenyezi Mungu hata mimi aelewe kabisa kwamba na mimi nimepita njia hizo, ilhali nikiwa naelewa kabisa kwamba njia hizo ni za kuharibu watu.
Hizo elimu hizo ni nzuri, lakini hiyo misingi imejengwa na wazungu, watu ambao wasioamini vizuri katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanaamini katika dunia tu bila kuamini katika kumcha Mola wao. Ndio maana wameeleweka misingi hiyo na kuzirubuni serikali zetu za mataifa yetu haya madogo yanayokuwa kiuchumi, kuzirubuni zitunge sheria ya kwamba mtu ambaye anayesoma kidato cha 5 na 6 eti hastahili kuwa ameolewa, ili hali ni mtu mzima na anazo hisia zote kama watu wengine. Kwa kweli sheria hizo zimetungwa kwa ajili ya kuharibu vijana wa Kiislamu ili waweze kumkosea Mola wao na waweze kupata adhabu siku ya Kiyama. Na hiyo ndio sababu ambayo wametunga sheria hizo na kujua kabisa kwamba Waislamu na vijana wa Kiislamu wataingia katika mtego hiyo kwa kuipenda elimu hii ya dunia, basi na wao sasa watakiuka sheria za Mola na kufata sheria za dunia hii ili waweze kupata mali. Nisikilize binti yangu, kama ni degree yako Mwenyezi Mungu atakufanya uipate kwa njia nyingine. Kama tu wewe kwenda form 5 na form 6 kuna kufanya wewe usiolewe na hivyo kumkosea Mwenyezi Mungu kwa kuifanya zinaa, hakika mimi nakwambia hiyo si njia sahihi. Mimi kama baba yako, ya kupasa wewe kupita njia nyingine. Hata Mtume anatueleza vizuri kwamba ikiwa ipo njia ya kukulazimisha wewe kutenda dhambi na ipo njia ambayo si nzuri sana lakini na kufanya wewe usitende dhambi, imekupasa wewe kuachana na hiyo njia ambayo unaiona ni nzuri na wewe kufata hii njia ambayo unaiona pengine si nzuri sana lakini na kufanya wewe usitende dhambi. Subira, wewe ni binti ya Kiislamu, pita hii njia nyingine ambayo inakufanya wewe usimkosee Mola wako. Maneno yale ya baba yangu yalinifanya niweze kufikiri mara ya pili. Hata hivyo nilifundishwa mimi kumcha Mungu, nilifundishwa kumtii Mola wangu, nilifundishwa kwamba lazima nijue na kuisimamia misingi ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu anakataza kabisa zinaa. Baba yangu aliniasa bila shaka kabisa, bila soni ya aina yoyote ile machoni kwake, akinieleza kwamba kuendelea mimi kwenda kidato cha 5 na 6 bila mimi kuwa nimeolewa itanifanya mimi niingie katika dhambi ya zinaa, kitu ambacho kinamkasirisha Mola sana. Alinieleza baba kwamba nisisahau aya inayoeleza kwamba tuikimbie zinaa. Kwa kweli baba aligeuza sebule ile siku hiyo kuwa chumba cha mawaidha ambayo kwa kweli aliniingia vizuri sana. Kufikia pale niliendelea kumuuliza baba yangu kwamba nifanye nini. Babangu aliniambia, kwa kweli umeuliza swali zuri binti yangu. Kitu cha kufanya wewe, amua kwenda chuo ukasome. Pitia njia hii ukasome certificate, usome na diploma, hatimaye utakwenda kusoma degree. Hakuna kitu chochote ambacho mtu aliyesoma form 5 na form 6 atakiacha. Hakuna kitu ambacho atakupita wewe. Pita njia hii kwa sababu ni njia ambayo unaiona pengine ni ndefu, lakini hii njia ni sahihi kwa kukufanya wewe usimkosee Mola wako. Bila shaka nilisikia sauti ya baba yangu na niliamua kumtii baba yangu. Nilimwambia baba yangu, nimekusikia, lakini kama ni chuo mimi sihitaji kwenda mwaka huu. Hata kama matokeo yatakapotoka, mimi nahitaji kwenda kwa wakati mwingine, si sasa hivi. Nilimweleza baba yangu kwa sababu mimi nilitaka ikiwa mimi nitaolewa nipate muda kwanza kukaa na mume wangu, niweze kuyaishi maisha ya Kiislamu ya ndoa ya Kiislamu jinsi yanavyohitaji, na nisiwe bize kila wakati na masomo kwa mwaka huo huo wa kwanza ambapo mimi nakuwa nimeolewa katika ndoa yangu. Baba yangu aliniambia hilo halina shida, lakini jambo la muhimu kabisa napaswa mimi niweze kuolewa, ili nikishaolewa basi mimi niwe niko salama salmini, niweze kuishi maisha ya Kiislamu ya kutokumkosea Mungu. Kufikia pale nilikuwa nimemalizana na baba yangu, na hivyo sasa nilimweleza baba mimi ninahitaji kwenda kufanya kazi mahali kwanza. Baba yangu aliniambia kwenda kufanya kazi mahali popote sio tatizo, lakini elewa kwamba wakati wowote ule utahitajika uolewe, na pasi na shaka unapaswa uolewe na mtu ambaye familia itakuwa na uhakika kabisa kwamba ni mtoto ama kijana mahiri kabisa ambaye anaijua dini na kuielewa vizuri. Nilikubaliana na baba yangu kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipenda kabisa kuolewa na kijana wa Kiislamu ambaye anamcha Mola na hatutasumbuana kabisa katika masuala ya ibada. Wiki mbili baadaye mimi nilipata kazi. Ilikuwa ni kazi ya kwenda kuuza duka. Nilitoka kwetu Lushoto na kwenda Same mjini kwa mama mmoja ambaye alikuwa anafahamika kama Mama Msifuni. Kwa hiyo mama alikuwa na duka, alikuwa na maduka yake mbalimbali, lakini alikuwa na duka moja ambalo hili duka lilikuwa na mabegi, lilikuwa na nguo vile vile na viatu. Kwa kweli ilikuwa ni duka kubwa sana lililokuwa limejaa mali. Yule mama yeye alikuwa ni mama mustaarabu sana kwa kweli. Duka lake lilikuwa site nzuri kwa sababu lilikuwa tu pale pale Same mjini stendi. Mama yule aliniajiri, na kiukweli mama yule nilimpenda kwa sababu japokuwa yeye alikuwa ni Mkristo, lakini hakunizuia kabisa kwenye masuala yangu ya kwenda msikitini siku ya Ijumaa. Hata masuala ya swala tano yule mama hakunizuia. Mama yule kwa kweli alikuwa ni mwaminifu sana. Alikuwa anapenda sana dini yake ya Kikristo. Lakini pia na mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa napenda dini yangu ya Kiislamu, alionyesha kunipenda sana. Nilienjoy sana kuwa na yeye. Kipindi nikiwa nafanya kazi pale kwake, kama kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa nimefika kipindi ambacho mimi nishakuwa mtu mzima, niko kipindi cha nimeshabalehe, nimevunja ungo, ninajua kuvaa, kupendeza. Kwa kweli wanaume wengi walikuwa wananitokea sana wakionyesha kunipenda. Wengine walikuwa wakihitaji kunioa, na wengine walikuwa wanahitaji kucheza na mimi tu, na wengine walikuwa wanataka hadi kuninunua, wakiniletea vishawishi vya fedha ili kwamba mimi niende nikalale nao, kwa sababu walinipenda sana. Na kwa kweli kwa jinsi ambavyo nilivyoumbwa mimi, nimeumbwa vizuri sana kiasi kwamba kila mwanaume alikuwa ananitamani sana. Sio madereva wa magari pale stendi walikuwa wakija pale, walikuwa wananihitaji mimi. Sio watu ambao ni mapolisi wa kituo cha polisi pale Same walikuwa wananihitaji mimi, walitumia kila njia kunipata. Wasimamizi wa magari, maagenti walikuwa wananihitaji sana mimi. Mtoto Subira, nilikuwa nikisumbua sana mioyo ya wanaume wengi pale stendi kipindi hicho. Walinihitaji sana kwa sababu kwanza walikuwa wakielezana kwamba mimi ni mgumu. Nilikuwa nikipata taarifa zao kwamba kwenye vijiwe vyao walikuwa wakitambiana kwamba yule anajifanya ni mgumu, sijui nini, oh, lakini ngoja nitakuonyesha, na wapeni wiki moja. Yule pale namtengea 50 yake tu. 50 yake hii hapa kabisa, hii ndo pata leo, namtengea, utaona kama mimi sijamla yule. Kwa kweli nilipokuwa napata stori zao za wanaume wakiwa wanasifiana kwamba watanila, Nilikuwa napata machungu sana kwa sababu nilikuwa naona ni vijana ambao wamewekeza katika uzinzi na kuona kama uzinzi ni jambo la heri sana. Kitu ambacho mimi katika misingi yangu ya dini nilivyofundishwa, niliamini kabisa kwamba uzinzi ni jambo baya sana, zinaa ni jambo la haramu, jambo ambalo linakuweka mbali na utukufu wa Mola wako. Nilikuwa naona jinsi ambavyo vijana wengi walivyokuwa wanakuja pale. Sitasahau kaka mmoja ambaye alikuwa ni agent wa magari ya Happy Nation. Kipindi hicho alikuwa anakuja pale, akawa ananiambia kwamba oh, mimi nahitaji nikuoe. Alinidanganya yule kaka kusema ukweli mpaka jina lake, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ni Muislamu na kila wanapokuja nilikuwa nikiwafundisha mambo mengi kuhusu imani. Wakati wanapokuja wao kunitongoza, yule kaka aliamua kuja na akaniambia yeye anaitwa Ramadhani. Kiukweli baadaye nilikuja kugundua kwamba sio Ramadhani, lakini kabla ya hapo alisema kwamba yeye anataka awe anaweka pesa niwe namtunzia mimi pesa. Akifanya kazi awe ananiletea pesa pale. Yule kaka alikuwa na ushawishi sana. Alikuwa kwanza hata chakula, eti chakula cha mchana hawezi kula mahali kwingine, alikuwa anakuja pale anakaa na mimi, amevaa barakashia, muda mwingine kanzu. Hata kama amevaa nguo gani, lakini utamkuta na barakashia au kilemba kichwani. Akawa anakuja pale asubuhi, muda mwingine anakuja kunywa chai na mimi pale dukani. Muda mwingine alikuwa anakuja pale mchana, hii ya mchana ni kama kila siku. Alikuwa ananunua vyakula pale, anaagiza vinakuja pale, eti tunakula naye pale ndo anafurahi. Kiukweli niongee tu kweli, yule kaka alinishawishi pakubwa sana kabla ya kuja kugundua kwamba alikuwa ni tapeli. Alinishawishi pakubwa sana. Nikajikuta anaanza kumuingiza moyoni mwangu jinsi ambavyo alivyokuwa mkarimu, alikuwa anajali, alikuwa anaonyesha kuwa karibu sana na mimi. Ramadhani nilimpenda sana. Kila siku jioni alikuwa analeta shilingi 5,000 pale kwangu na kusema kwanza kwamba eti anasema anapenda nimtunzie. Alikaa kipindi kirefu kabla ya kunitongoza. Alijenga tu karibu na mimi na kuniletea pesa zake zile kwamba eti nimtunzie. Sikuelewa kwamba anataka kitu gani, kwa sababu tunakaa kipindi kirefu hanitongozi, haniambii chochote kuhusiana na mapenzi, lakini ananieleza tu kwamba anafurahi anaponiona mimi, na kwa kweli anasema kwamba mimi ni wife material, ni mtoto mmoja ambaye niliyefunzwa, mtoto wa Kiislamu. Japokuwa alikuwa anazunguka sana, lakini alikuwa haniambii ule ukweli moja kwa moja. Kwani unanipendea nini? Kusema ukweli, wewe ingekuwa ndo na mimi naoa, nikikuwa wewe kwa mfano, hata baba yangu Mzee Mahmudi angefurahi sana. Mzee Mahmudi anapenda sana kuona wanawake wa stara kama wewe. Basi tu sina la kusema. Sema, una la kusema kitu gani? Hapana, kwa kweli sina la kusema, mimi nanyamaza tu. Ila napendezwa tu kukaa na wewe. Kusema kweli, yule kaka alizunguka sana. Nilianza kuhisi siku zinavyoenda kama yule kaka pengine alikuwa ananihitaji. Lakini kutokana na jinsi ambavyo alivyoendelea kunionyesha kama hanihitaji, yani anaonyesha ukaribu na mimi, kunijali, lakini hanitongozi. Nilianza kupoteza imani, nikajua kwamba pengine huyu kaka pengine ni tabia zake tu, lakini hana nia yoyote na mimi ya kimapenzi. Siku zilienda, yule kaka akiwa anaendelea kukusanya pesa zake mpaka zikafika shilingi 400,000 pale kwangu. Hakuna siku hata moja ambayo aliyosema anaidai hiyo pesa, hata siku moja. Zikaja zikafika 100,000 kama na shilingi 80,000 hivi. Yupo tu. Siku moja yule kaka alianza kufunguka kuniambia ukweli kwamba ananipenda mimi, ananihitaji na anahitaji anioe. Sio siri, japokuwa nilimzungusha yule kaka siku hiyo na siku iliyofuata, lakini alikuja mara ya tatu. Kutokana na jinsi nilivyokuwa nishampenda, na yeye ameniambia ukweli, nilikuja kukubali. Nikamkubalia kwamba mimi niko tayari kuolewa na yeye. Yule kaka alionyesha kufurahi na kuniambia kwamba hiyo pesa hadhani kama atakuja kuichukua, lakini hajaniruhusu kwamba niichukue. Mimi nafikiri sijui kwa kweli kama mpenzi wangu mimi hiyo pesa nitaichukua iwe yangu, lakini usiitumie kwanza mpaka pale ambapo nitakapokuambia. Hamna shida, hata jamani, hela yako wewe, hela yako yote mimi natumiaje jamani? Wanawake wengine wanasemaga kwamba mtu akishakuwa mpenzi wake anaweza akatumia hela yake tu bila sababu zozote. No, haiwezekani, sio mimi jamani, sio mimi. Sio mimi. Siwezi kufanya hivyo. Msikilizaji, tulikubaliana mimi na Ramadhani kwamba siwezi kutumia hela, lakini tulibaki kuwa wapenzi. Nilimshirikisha mama yangu jambo lile kwamba nimepata mpenzi. Mama yangu ambaye alifahamika kwa jina la Umi. Nilipomwambia vile aliniambia, mwanangu, binti yangu, hebu fanya kumchunguza huyo mwanaume kidogo. Hawa wanaume wa mjini, binti yangu, wengi ni matapeli sana, kwa hiyo inabidi uwe makini. Kwani umeshamchunguza? Mama, nimemchunguza huyu kwa kweli. Huyu kaka ni mustaarabu, alafu ananiamini na ananipenda kweli. Unajua tumekaa naye kipindi kirefu hajanitongoza, lakini ndo amekuja kunitongoza sasa hivi. Kiukweli mama, mimi niseme tu kwamba nimempenda Ramadhani. Sawa binti yangu, lakini naomba usikilize kauli yangu mimi mama yako. Fanya kumchunguza ndani ya hii wiki, kipindi cha ambapo tayari amekutongoza na mmekubaliana kwamba wewe mpenzi wako, hebu mchunguze wiki hii moja, alafu baada ya wiki moja utajua kila kitu. Kuna mambo mengi utajua baada ya wewe sasa kuingia kumchunguza. Unajua mwanaume kipindi ambapo anataka kukutongoza anaweza kuja kwa mbinu mbalimbali, lakini akisha kutongoza kuna vitu ambavyo atashindwa kuvificha. Kwa hiyo hebu anza kumchunguza ndani ya wiki moja, mbili, tatu, utaniambia vizuri kwamba ni sahihi au vipi. Sawa mama yangu. Msikilizaji, mimi nilikubaliana na mama yangu kwamba niweze kumuingiza Ramadhani katika kipindi cha kumchunguza. Nilianza kumchunguza Ramadhani. Nilianza kutuma wapelelezi wangu kule ndani stendi kabisa ambapo alipokuwa anafanya kazi. Haikuchukua raundi, haikuchukua hata muda mrefu hata kidogo. Ndani ya siku mbili tu, kaka mmoja aliniletea kitambulisho chake akiwa amekipiga picha. Kitambulisho cha Ramadhani wangu. Nikaonyeshwa kile kitambulisho, alikuwa anaitwa Julius Moses. Sikuamini. Huwezi amini, alikuwa anaitwa Julius Moses. Hii ilikuwa inaashiria kabisa kwamba huyu haitwi Ramadhani, ni mtoto wa Kikristo kabisa. Jambo ambalo mimi nilikuwa kwanza mimi nisingekubali kuolewa na Mkristo, na hata kama mimi ningekubali, lakini baba yangu asingekubali kunikabidhi kwenye familia ya Kikristo. Nafikiri ndugu zangu mnaelewa, sio kwa ubaya, lakini ndo dini zetu wengi zilivyo. Wakristo hawapendi kuolewa na Waislamu, hawaruhusiwi, na Waislamu hawaruhusiwi. Kwa hiyo sio jambo la kibaguzi au ni nini, ndo dini zetu zilivyo. Kwa hiyo naomba hata msikilizaji wala usinielewe kama niko katika hali ya ubaguzi. No, usinielewe hivyo. Sijaja hapa kubagua dini ya mtu. Lakini huo ndo ukweli kwamba baba yangu mtu wa swala tano asingekubali kunikabidhi kwenye familia ya Kikristo hata kidogo. Lakini kwanza kufikia hapo ilibidi niendelee kuchunguza, na ndipo nilipogundua kwamba kumbe Julius ambaye alinidanganya kwamba mimi anaitwa Ramadhani, yeye kwao ni huko juu panaitwa Kihuriro, huko juu kabisa kuelekea Ndungu Same milimani huko. Alafu kumbe baba yake huyo ni mzee wa kanisa kabisa, huyo Moses huyo, na anafahamika, lakini yeye alikuwa ananidanganya mimi anaitwa Ramadhani kwa sababu alikuwa ananihitaji. Kwa kweli alitumia mbinu fulani ambayo kwa kweli kidogo alinasi. Nilimshukuru sana mama yangu baada ya kugundua hilo.
Nikamweleza ukweli mama yangu kwamba nimepata uthibitisho kwamba wala Ramadhani sio Ramadhani bali anaitwa Julius. Mama yangu alinieleza kwamba unaona sana sasa binti yangu, ndio maana nikakwambia huko mjini matapeli ni wengi. Wanaume wa mjini mimi nawafahamu, wanapohitaji mtu wako tayari watumie njia yoyote ile ili waweze kumpata. Unaona sasa? Unaona sasa jinsi ambavyo ungekamatika? Sijui ungemweleza nini baba yako. Ungemweleza nini baba yako wewe? Nilimshukuru mama yangu kwa kweli. Kufikia hapo sasa yule kaka mimi nilimuita. Nikamwambia kwamba nimeshagundua ukweli. Hakujua ukweli nimeupata wapi. Lakini nilimweleza kila kitu. Nikamweleza kwamba wewe sio Ramadhani, wewe ni Julius, na na ushahidi na hata kitambulisho chako cha uagent, jina lako ni Julius wala sio Ramadhani. Nilimweleza kila kitu na pale alikuwa ameniudhi sana. Kwa sababu tayari nilishajua kwamba kumbe ni tapeli. Sikusita kutoa pesa zake ambazo nilizokuwa nimemkusanyia na kumkabidhi pale pale. Hapana, hebu nisikie basi. Nisikilize basi. Subra. Hebu nisikilize. Kuwa na subira basi kama jina lako. Unajua mimi nilisilimu bwana, nikawa Muislamu. Sitaki. Umesilimu lini? Unasali msikiti gani? Ngoja, hivi unajua mimi nilisilimu lakini msikitini ndo hivyo siendagi. Nisikilize. Kwanza umekuja kuanza kunidanganya. Nilipokuuliza wewe, hukuniambia kwamba wewe ni Mkristo, hukunieleza chochote. Nishajua wewe ni tapeli, shika pesa zako, ondoka na sitaki mimi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe. Msikilizaji, yule kaka japokuwa alinibembeleza sana lakini nilimtolea pesa zake zote nikamkabidhi. Zilikuwa zishafika zaidi ya 500,000. Hakuamini. Ah, basi hebu chukua basi, baki na hizo hela basi. Sitaki kukaa na hela zako. Mwisho uje kuanza kusema hayo ni hamari, shika hela zako zote. Nilimkatalia yule kaka kumkabidhi pesa zake zote. Lakini yule kaka hakukubali. Alichukua zile pesa na hatimaye aliniachia shilingi 200,000 pale. Nilikataa, lakini mwisho wa siku aliziacha pale pale akaondoka. Alichukua pesa zake zingine na hatimaye kufikia pale aliona aibu na kushindwa kuja pale, lakini zile hela 200,000 kusema kweli nilizichukua. Pale nilistuka sana, nikaogopa, nikasema hivi mimi nitafanyaje mpaka niweze kupata mwanaume wangu mimi mwenyewe kama wanaume ndo hao matapeli kiasi hiki. Kanzu zote zile barakashia na vilemba kichwani muda wote. Utazani kweli ni kijana wa Kiislamu, kumbe ni mwongo. Kwa kweli hapa itabidi tu nifanye kama rafiki yangu Hadija alivyofanya. Rafiki yangu Hadija yeye alichaguliwa mume na wazazi wake, inabidi tu na mimi niwaambie wazazi wangu hivyo, sababu mimi mwenyewe naogopa nitaingia mkenge tu. Wanaume kama ndio hawa niliweza kumuelewa kwa miezi yote hiyo, mtu kwamba anaitwa Ramadhani afu kumbe ni Julius afu muhuni tu mpumbavu kweli. Sitaweza kuchagua bwana. Hapa ni bora tu niwaambie wazazi wangu mimi nimeshindwa, waniunganishe na wao wenyewe na mwanaume ambaye ni kijana wa Kiislamu atakayemwamini. Msikilizaji, lakini kumbe ndipo nilikuwa naenda katika dimbwi lililo kubwa zaidi. Nilikata tamaa. Nilimweleza mama yangu ukweli kwamba mimi sipo tayari kutafuta mpenzi tena. Niko tayari kupokea mpenzi ambaye atakayenionyesha. Nilitulia na hatimaye mama aliongea na baba yangu. Na baba yangu alisema kwamba nilikuwa nafahamu tu. Nilikuwa nafahamu kwa huyu binti jinsi ambavyo ninavyomfahamu Subira binti yangu, ilikuwa ngumu sana kutafuta mwanaume yeye, kumsikiliza mwanaume, kwa sababu najua wanaume wengi ni matapeli na namjua binti yangu Subira. Kama akiwa akikubali tu, akifahamu kwamba anaingia katika kudanganywa, asingeendelea kukubali. Ndio maana tayari nilikuwa nimeshaongea na mzee mwenzangu imamu pale, Nilikuwa nishaongea naye kuhusu kijana wake yule ambaye yuko Dar es Salaam. Yule nilikuwa najua kwamba bado hajaoa. Na nilikuwa nafahamu kwamba ni kijana ambaye amelelewa katika Uislamu. Nilikuwa tayari nimeshaongea na imamu wa msikiti wetu ule pale. Kabisa kabisa. Nilikuwa najua. Mama Subira nilikuwa najua kabisa. Nilikuwa najua kabisa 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 kwamba Subira hawezi kabisa kukubali. Hawezi kukubali kuolewa na mwanaume hivi hivi mpaka mimi nimpitishe. Ila kweli ndio hivyo sasa, kama umeshaongea naye muongee malizane ili Subira aje aweze kuolewa. Hayo ndio maneno. Na hamna shida, leo naenda, nikienda msikitini baadaye namalizana kabisa kabisa na imamu ili kijana wake yule aweze kumuoa binti yetu. Msikilizaji, kweli imamu wa pale jirani, wa msikiti wa jirani pale, alikuwa na kijana wake alikuwa yuko Dar es Salaam kwa muda mrefu. Na yeye bado alikuwa hajapata, alikuwa hajaoa bado. Ni kijana ambaye mimi ninamfahamu kwa sababu ni pale pale jirani. Kijana ambaye tulikuwa tunamfahamu kama Othman. Alikuwa ni kijana naye ambaye amelelewa, kwa sababu amelelewa vizuri kabisa katika misingi ya kiimani ya Kiislamu, kwa sababu baba yake ni imamu katika msikiti wetu wa jirani pale. Alikuwa yuko Dar es Salaam kikazi kwa muda mrefu, lakini alikuwa bado hajaoa. Ndiye ambaye mama alinieleza kwamba baba yako ameanza kunigusia kwamba unapaswa uolewe na Othman. Nikamuuliza Othman yupi, akanieleza Othman mtoto wa imamu. Nikamwambia ah, sawa. Kweli yule ni sahihi, siwezi kukataa, naamini yule ni Muislamu halisi, hawezi kunidanganya. Za chini chini mimi na mama yangu tulikuwa tumeshaelezana, mama amenieleza na mimi nimekubali tayari. Ilikuwa imebaki mimi kupewa oda na baba yangu niweze kurudi nyumbani ili niweze kuolewa sasa rasmi na Othman ambaye angeagizwa kutoka Dar es Salaam na kuja kunioa mimi. Haikuwa taabu hata kidogo. Maongezi hayo yaliendelea huko wakati mimi bado nikiwa nafanya kazi pale kwa mama Msifuni. Nilikuwa naendelea kuuza duka pale, huku nikiwa nafuata sheria zote za Kiislamu, swala tano na kila kitu, japokuwa nilikuwa nafanya kazi kwa mtu ambaye ni Mkristo. Yule mama, Mungu ambariki siku zote. Kama atanisikia aendelee ajue kabisa namwombea heri na mibaraka yote siku zote. Basi bwana, kipindi hicho ambapo bado alikuwa kwenye maongezi yao huko nyumbani, na yule Ramadhani alikuwa ameshaondoka, yuko mbali na maisha yangu, pamoja na watu wengine wengi ambao waliokuwa wamekuja pale, waliokuwa wanakuja kunitongoza. Alikuja kijana mwingine ambaye alikuwa anaitwa Abdalla. Huyu yeye nakumbuka alikuwa bahili kweli kweli. Alikuwa toi hela, alikuwa bahili kweli yani. Lakini kwa kweli alionyesha kunipenda sana. Alinitongoza na alihitaji mazoea sana na mimi. Lakini tayari akili yangu ilikuwa imeshawaza kwenda kuozeshwa kwa, yani sio kuozeshwa kiukweli, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeridhia kwamba niweze kuolewa na Othman ambaye ni kijana wa imamu wa pale kwenye msikiti wa jirani. Nilikuwa tayari ninajua mipango hiyo iko salama. Kwa hiyo yule kaka Abdalla mimi nilimchomolea. Sikutaka kabisa hata nimdanganye kwamba sijui atanioa au vipi. Nilimkatalia moja kwa moja Abdalla. Siku moja simu yangu iliita, na hii simu ilikuwa inatoka kwa baba yangu moja kwa moja. Iliita baada ya muda kidogo mimi nilipokea. Salamu alaikum. Alaikum salamu, habari yako? Salama baba. Binti yangu Subira, nimekupigia simu hii Kwa sababu ya kuendelea kutekeleza taratibu zetu za Kiislamu kama ambavyo tu unavyofahamu binti yangu. Ndiyo baba. Nafikiri mama yako ameshakueleza mambo kadhaa hapo. Kuhusu nini baba? Amekueleza kuhusiana na masuala ya ndoa yako. Baba, mama alinigusia tu kidogo lakini hatukuongea sana. Basi binti yangu, unapaswa uje huku, urudi huku Lushoto, kwa sababu unapaswa sasa kijana yule mtoto wa imamu anakuja huku kwa ajili ya kukuoa wewe, ameshapewa taarifa. Lini baba? Kwa kweli tunatamani ingekuwa wiki ijayo, lakini tunakusikiliza na wewe binti. Baba, basi itabidi ziwe wiki 3 kwa sababu hapa ndo wiki 3 nitakuwa nimemalizia mwezi ili nichukue mshahara wangu wa mwezi huu. Aha, hakuna shida kabisa binti yangu. Malizia hizo wiki 3 alafu umwambie bosi wako kwamba wewe unapaswa uondoke ili aendelee kutafuta mtu mwingine. Sawa baba. Uje, Othman anakuja hapa. Tunakamilisha taratibu zote za ndoa ya Kiislamu uweze kuolewa. Sawa baba. Basi fanya hivyo binti yangu ili niweze kukamilisha sala hii, kwa sababu hii ni ibada kabisa. Kukuozesha wewe binti yangu kwa kijana wa Kiislamu anayejua dini na kukukabidhi wewe kwenye familia ambayo najua ni salama, hiyo inanipa heri hata mimi siku nikirudi kwa Mola. Siku nitakapokuwa nimerudi mavumbini, Mola atanipokea kwa heri kabisa, kwa sababu nimekulea vyema na nimekukabidhi sehemu njema kabisa ambapo utaendelea kusimamia Uislamu. Sawa baba yangu, nashukuru sana baba. Basi fanya hivyo binti yangu, uje tukamilishe ibada hii. Inshallah baba. Aya binti yangu, basi mimi nakuendelea kukuombea dua. Mungu akuepushe na maswaibu ya dunia hii na matatizo yote. Tarehe hiyo ifike salama, uje binti yangu. Endelea kumwombea dua mume wako mtarajiwa, yeye Othmani, ili aweze kufika salama na yeye mkamilishe jambo hili la ibada kabisa. Sawa baba. Haya. Msikilizaji, simu yangu na baba yangu zilikamilika. Simu ilikatwa na mimi sasa pale ilibidi nimweleze bosi wangu ukweli kwamba mimi ninapaswa niondoke baada ya mwezi ule kuisha. Bosi wangu alikuwa amenikubalia, japokuwa aliumia sana kwa sababu alinipenda kutokana na uaminifu wangu. Nilikuwa ni mwaminifu kweli kweli katika duka lake lile. Kwa kweli sijawahi kuiba hata shilingi 100. Hata nyumbani nikute pesa imedondoka sijawahi kuiba kabisa. Nilikuwa nimefunzwa, nimefunzika, mtoto wa Kiislamu. Nilikuwa naheshimu sana mila zetu za Kiislamu na kuheshimu sheria za Mola wetu. Mama yule aliumia sana kwamba mimi naondoka. Mama Msifuni, nafikiri hata yeye ananikumbuka mpaka leo, japo imeisha miaka mingi. Basi msikilizaji, mimi niliondoka wakati ulipofika. Nilirudi kwetu Lushoto nikiwa na furaha kwamba nakwenda kukutana na mwanaume wangu. Na yeye kweli alikuwa ameshafika. Alinitangulia kufika pale siku 2 kabla, kwa sababu alikuwa ni majirani. Habari ya ndoa nayo haikuwa ndefu sana. Nafikiri mnaelewa ndoa zetu za Kiislamu jinsi zinavyokuwa, hazina mambo mengi sana. Hazina mambo mengi, sio pandia pale, shukia pale, No. Tulifika pale ni ndani ya wiki ile ile, masuala yetu ya ndoa yote yalikuwa yameshakamilika na tulifanikiwa kufunga ndoa yetu mimi na Othmani. Msikilizaji, nikwambie tu sifa za Othmani ambazo nilizomkuta nazo. Othmani alikuwa ni kijana mmoja hivi ambaye alikuwa ameenda juu.
Kijana mweupe hivi. Si unajua kijana wa Kisambaa mweupe. Kwa kweli nilimuona weupe wake ukiwa umezidi. Akiwa ni kijana fulani hivi ambaye hata maongezi yake sio yale ya Kiswahili cha Kisambaa tena. Alikuwa anaongea kwa kulamba ulimi, anaongea kwa kunyata kweli kweli. Kwa kweli kwanza mimi nilifurahi. Nilisema tu kwamba nimepata kijana wa mjini na mimi sasa niachane na mambo ya huku Usambaani, huku juu kwetu milimani huku. Tulifunga ndoa yetu vizuri ikakamilika. Othman Mungu alikuwa amemjalia, alikuwa na gari, sio gari ya gharama ni kweli, lakini alhamdulillah tunashukuru Mungu, ilikuwa ni usafiri ambao ulikuwa unaleta heshima katika familia. Ndoa yetu ilipomalizika tulikaa pale wiki moja na hatimaye tulifunguliwa sasa rasmi kwamba aweze kuondoka na mimi kwenda kurudi Dar es Salaam. Gari yake aina ya Passo ilikuwa ni mpya, ilikuwa haina hata muda mrefu kwa kipindi kile. Yeye mwenyewe alisema kwamba alinunua tu kwa mtu haraka iwezekanavyo baada ya kwamba kipindi cha ndoa yetu kilikuwa kimekamilika, kwa hiyo ilibidi ainunue haraka iwezekanavyo ili aje nayo na hatimaye turudi nayo, na alitamani sana siku ya ndoa awe tayari anamiliki gari. Kwa hivyo ilimbidi aende kwenye yadi na kuchukua gari ambayo kwa kweli ni gari ya mtu alileta tu pale kwenye ile yadi, ilikuwa ni mpya bado. Na hivyo akainunua, ndio gari ile sasa. Ilikuwa na alama za mwanzo kabisa. Kiukweli nilifurahi sana kwamba nimeolewa na mwanaume ambaye alhamdulillah mambo yake sio mabaya sana. Tulifika Dar es Salaam na tulikuwa tuende tunaishi, yeye alikuwa anaishi maeneo ya Tabata. Ndipo mahali ambapo yeye alipokuwa anaishi. Msikilizaji, unajua ilikuwa ni mara yangu ya kwanza sasa siku hiyo ili niweze kukutana kimwili mimi pamoja na Othman. Wakati tuko kule nyumbani baada ya kufunga ndoa, Othman alinieleza kwamba hawezi kufanya na mimi mapenzi tukiwa tuko kule kwa wazazi. Alisema ni ahadi ambayo aliyoiweka kwamba lazima mara ya kwanza kabisa amfungue mke wake na kufanya naye mapenzi akiwa nyumbani kwake na sio nyumbani kwao. Kwa hiyo wiki nzima ile ambayo tuliokaa pale baada ya kufunga ndoa, mimi nilimkubali. Nilikubaliana na maamuzi yake kwa sababu alisema ni ahadi alikuwa ameiweka. Basi tulivyofika Dar es Salaam, na pale ndipo sasa nilikuwa ni siku ya furaha, nikifahamu kabisa kwamba ni siku ambayo ninakwenda sasa kukutana kimwili mimi na mpenzi wangu. Of course sio mpenzi tu, kwa sasa ni mume wangu halali kabisa Othman. Tulikuwa tuko ndani chumbani kwetu tukiwa tumevua nguo zetu zote, kama unavyoelewa ni mtu na mpenzi mke wake. Tulikuwa tumebaki na nguo zetu za ndani peke yake. Mimi nilikuwa nimebaki na kufuli langu na yeye alikuwa amebaki na boksa yake pekee. Tulikaa pale kwenye kitanda na huku akianza kuongea yeye. Mke wangu Subira, mambo? Poa. Ina maana ndo unaniona tena sasa hivi au? Hapana, nimependa tu kukusalimia. Uko poa? Niko poa. Lazizi wangu, niambie. Safi sana. Unajisikiaje ukiwa na mimi hapa? Kwa kweli najisikia furaha sana Othman, mume wangu. Nafurahi sana kuwa na wewe katika chumba hiki ukiwa kama mume wangu. Zaidi sana kinachonifurahisha ni kwamba nimeolewa na mwanaume ambaye nina uhakika naye katika masuala ya imani. Ninaamini kabisa kwamba nitakuwa kwenye mikono salama ya Kiislamu Na watoto wetu vile vile watalelewa katika mazingira ya kumjua Mola. Vipi sasa kama nikikwambia mambo ambayo yanaweza kukuumiza moyo? Mambo ambayo yataniumiza moyo? Sitojali kwa sababu wewe ni mume wangu, mimi sitojali. Nitaendelea kuumia moyo na nitaendelea kukupenda. Msikilizaji, nilikuwa naongea na wakati huo nilimuona Othman akiwa katika mazingira ya kwamba yeye alikuwa anaendelea kulamba tu mdomo. Unajua wale wanaume ambao wanalamba midomo kila saa, analamba mdomo wa chini, analamba mdomo wa juu. Niliamini kwamba Othman anafanya vile kwa sababu ya kunitamani mimi. Lakini nilipokuwa namtazama Othman, nilimuona kama amezidi ile hali ya kuonyesha mapozi mbele yangu. Sikutilia shaka kwanza kwa sababu niliamini kwamba ndani ya ndoa watu lazima waonyeshane kila aina ya tabasamu wakiwa chumbani. Na mimi kwa sababu nilikuwa nimefundwa nikafundika mtoto wa Kiislamu, wakati tunaendelea kuongea, sikutaka kukaa mbali na yeye. Nilisogea karibu na yeye zaidi na kuanza kumshika kwenye mapaja yake, huku nikianza kumpapasa kwenye tumbo lake ili kujaribu kumwamsha na yeye hisia ajisikie kwamba yuko karibu na mimi mke wake. Pamoja na kufanya vile, nikiwa natamani sana ili niweze kuona hisia za mume wangu, lakini haikuwa hivyo. Sikumuona mazingira yake ya mbele yakianza kujibu mapigo kama ambavyo nilivyokuwa nategemea. Msikilizaji, ukumbuke kwamba mimi hapo nilikuwa sijawahi kufanya mapenzi na mtu yeyote. Kwanza ungefanyaje mapenzi nyumbani kwa mzee Salimu? Ungefanyaje? Yaani ungefanyaje mapenzi na mwanaume mwingine hovyo? Yaani binti ambaye unalelewa pale unafanyaje? Unapata huo muda saa ngapi? Ni ukweli ni kwamba mimi nilikuwa msichana bado. Nilikuwa na ubikra wangu mzima mzima. Lakini hiyo halikunifanya nishindwe kujua kwamba mwanaume unapomchezea anaanzisha hisia, anapandisha hisia na kusababisha maeneo yake ya uume kujibu mapigo. Watu wazima nafikiri mnanielewa ninapozungumza kujibu mapigo. Sitaki kuongea sana, maana isije ikatokea kuna mtoto akisikiliza simulizi afu akaanza kuniambia mimi natukana. Namaanisha mazingira yake ya uumeni kujibu mapigo. Mwanamke anapokuwa unamchezea mwanaume, basi mazingira yake yanapaswa yajibu mapigo. Nilikuwa namgusagusa huku nikiwa najirembulisha mbele yake, nikiwa namgusagusa na chuchu zangu ili kumuonyesha hali fulani hivi. Lakini cha ajabu sikuona akijibu mapigo yoyote yale. Hata yale mapokezi ambayo niliona tulikuwa nategemea anipokee kifuani mwake hayakuwa hivyo. Niliendelea kumuuliza kwamba kumsisitiza ili aweze kuniambia hicho kitu ambacho anachotaka kuniambia. Anasema kwamba akiniambia kitu cha kuniumiza moyo nitasemaje? Othman, sasa hivi wewe ni mume wangu. Sioni sababu ya wewe kuogopa kuniambia. Hebu niambie hicho kitu. Niambie bwana, nataka nifahamu hicho kitu ili kama kinaniumiza moyo, kiniumize moyo leo na hatimaye mimi niendelee kuishi maisha yangu ya raha. Nitaumia roho leo, lakini nitaendelea kuishi na mume wangu, tuendelee kupata watoto wema hapa nyumbani. Msikilizaji, kauli yangu ile niliiongea huku ikiambatana na kumpandisha miguu yake ambayo iliyokuwa imekaa chini bado, miguu yake ikiwa imegusa chini na yeye akiwa amekaa kitandani. Nilipandisha ile miguu yake mpaka kitandani, akawa sasa ameegemea kwenye upande mmoja wa kitanda na miguu yake akiwa ameinyoosha. Sikusita kumkalia katika mapaja yake jinsi ambavyo alivyokuwa amenyoosha miguu yake. Hayo yote ikiwa ni kumwamsha hisia kama nilivyofundishwa jinsi ya kukaa na mwanaume akiwa chumbani na kumfanya aweze kusisimka na kukupenda zaidi. Nilikaa kwenye mapaja yake Huku nikiwa sasa nimeweka mikono yangu katika mabega yake na kuikumbatia shingo yake. Nilikivuta kichwa chake karibu yangu, karibu na mdomo wangu, ili tu niweze kuongea naye kwa ukaribu huku nikiwa nampiga busu. Niliendelea kumsisitiza ili aweze kuniambia, niambie basi, au mpaka nikupigie busu lazizi wangu. Nilimpiga busu mdomoni Othmani. Wakati huo nikiwa nimekaa nikijichezesha chezesha pale kwenye mapaja yake, miguu yangu nikiwa nimeiweka, nimeitanua na nikawa nimekaa sasa. Nimekalia mapaja yake huku nikiwa nimeshika shingo yake, yani nimeweka mikono yangu mabegani, nimekikumbatia kichwa chake na kukisogeza karibu yangu. Niambie basi. Unajua nini Subira? Unaniambia tu kwamba mimi nikwambie, lakini nikikwambia najua itakuumiza moyo sana. Please. Niambie bwana. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani? Niambie bwana, kuna shida gani? Hicho kitu niambie, mimi niko tayari kukupokea katika hali yoyote ile. Kwanza, hebu naomba kwanza nipige basi na mimi busu jamani, nifurahi. Nipige na mimi busu basi. Nilimbembeleza pale Othmani na mimi anipige busu kabla ya kuniambia hicho kitu alichokuwa anataka kuniambia. Na yeye Othmani alinishika shingoni, akavuta kichwa changu kuelekea kwake na kunipiga busu la mdomoni. Haikutosha, mimi nilitoa mikono yangu pale shingoni kwake nilipokuwa nimeiweka, nikaipeleka chini, nikamkumbatia hapa kupitia kwenye mbavu zake, nikamvuta karibu yangu huku nikiwa namgusisha kifua changu ambacho kilichokuwa kimesimama vizuri, nikawa namgusisha kifua changu katika kifua chake. Wakati huo nikiwa nimemkalia, nikiwa najichezesha chezesha kiuno changu. Nilimvuta karibu yangu tena, nikambusu katika shavu lake, huku nikiwa nimemkumbatia, na wakati huo chuchu zangu zikiwa zimemgusa kifuani mwake. Alinikumbatia vizuri na yeye, huku tukiwa tunapeana mabusu pale. Matendo yangu yote yale yalikuwa yanataka kujua mapigo ambayo yatakuwa kwayo kuwa yamejibiwa kule chini mahali ambapo ndipo kwa nimemkalia yeye. Nilishafundishwa na kungwi wetu wale, naita kungwi, lakini wafundishaji wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu of course ni kungwi vile vile, ambao waliokuwa wanakuja kutueleza vizuri watoto wa kike namna ya kukaa na mwanaume, namna ya kumshawishi mwanaume vizuri, namna ya kuamsha ile hamasa ya mwanaume ili aweze kukufanya vizuri. Mambo yote hayo nilikuwa nikimfanyia Othmani tukiwa pale ndani. Haikutosha, ilinibidi mimi sasa nitoe mkono wangu na kupeleka kuingiza ndani ya boksa yake na kuanza kuchezea kibofu chake. Lakini nia yangu ikiwa ni kupeleka mkono wangu na kwenda kushika katika mazingira yake halisi. Nilifanikiwa kupeleka mkono wangu na kugusa mazingira yake halisi. Haya ni yale mazingira ambayo ya kushika ile karoti. Karoti yake ile. Nilishika karoti yake ambayo iko chini ya kibofu chake. Niligusa, lakini cha ajabu ile karoti ilikuwa bado imelegea mpaka pale. Mpaka kufikia pale nilijiuliza sana kwamba inakuwaje? Inakuwaje mwanaume umchezee kiasi hiki, umfanyie mambo yote haya, lakini bado karoti ikawa imelala hivi hivi, imetulia. Ilinibidi sasa nishike ile karoti yake na kuanza kuichezea kama ambavyo tulivyokuwa tumefundishwa namna ya kuchezea karoti ya mwanaume ili iweze kukaa imara. Nilichezea karoti ile, lakini cha ajabu zaidi ya dakika 10 bado ilikuwa imelala vile vile, imelegea kama imeoza. Lakini nilivyokuwa nazidi kumchezea nilimkuta akitoa miguno yeye kama mwanamke vile. Nilikuwa naichezea ile karoti afu anatoa miguno. Wewe.
Yeah. Nishike mgongoni. Alikuwa anaongea vile. Nilipeleka mkono wangu mmoja nikiwa namshika mgongoni, nikiwa nachezea mgongo wake ili aweze kusisimka. Lakini alivyokuwa anasisimka nilishangaa akianza kutaja majina ya wanaume. Oh, Bashiru wangu jamani. Hi! Bashiru tena. Nilistuka. Nikasema labda anajichanganya tu kutaja majina. Bashiru. Kidogo alianza kuniambia hebu ondoka hapo. Ondoka hapo. Hebu kaa pembeni. Aliniondoa. Nikawa sijamkalia nilivyokuwa nimemkalia. Othmani alilala kifudifudi. Yaani alilalia tumbo lake lile. Afu ananiambia kwamba nimchezee sasa sehemu za mgongoni, nimchezee vizuri kila maeneo kadiri ninavyoweza. Niliamini kwamba kwa kufanya vile kutamfanya yeye aweze kusisimka zaidi. Kwa hivyo ilinibidi nifanye vile. Pale na mimi ilibidi nitoe ile kufuli yangu ambayo niliyokuwa nimebaki nayo. Niliitoa na kuiweka pembeni. Nilitoa ile ambayo aliyokuwa amevaa na yeye boxer, nikaiweka pembeni. Pale sasa tulikuwa tuko vile vile kama watu ambao wanaoga. Nilianza kuchezea mwili wake kuanzia kichwani, mgongoni, shingoni. Lakini nilipokuwa nikishika maeneo yake ya mabegani na kuanza kuyachezea kama nikimfanyia massage, msikilizaji, mume wangu Othmani nilimkuta akiendelea kuleta miguno tofauti kabisa na miguno ya mwanaume ambayo anapaswa awe nayo. Alikuwa akionyesha miguno ambayo ni kama vile mwanamke ambavyo anapaswa agune. Hakuacha kutaja majina mbalimbali ya wanaume. Oh, Bashiru, Rashidi. Oh, so samahani, samahani sana. Nilijiuliza sana kwamba ni nini hiki. Sikutaka kujali sana kwa sababu sikutaka kuwa na mawazo mabaya kuhusu mume wangu. Niliendelea kumchezea, nikawa nashuka, nikawa nashika, nikifika nikishika makalio yake. Alikuwa anafurahi zaidi, huku akionyesha kabisa kufurahia jinsi ambavyo namshika makalio yake. Pale sasa mimi niliamini tayari karoti yake itakuwa imekaza. Nilipeleka mkono wangu na kuishika ile karoti yake. Sikuamini karoti ile ilikuwa imelegea vile vile. Lakini msisimko ambayo alikuwa anaionyesha Othmani ni mikubwa sana kiasi ambacho kama angekuwa yuko imara, karoti ile ingekuwa imekaza vizuri na kusingekuwa na sababu yoyote ya kuniacha pale ndani. Yaani kuniacha bila kunipa haki yangu ya ndoa. Msikilizaji, jambo lile lilinipa mashaka. Nilicheza na Othmani mpaka pale nikajikuta nachoka. Nilicheza na yeye, baadaye nilipopeleka mkono wangu tena katika karoti yake, nilikuta ile karoti yake ikiwa tayari imemwaga maji, ikiwa imelegea vile vile. He? Nilijiuliza hii ni nini? Nifanye nini pale sasa? Akili yangu haraka pale ilikuja ikaniambia lakini kunakuwa na matatizo. Nilishafundishwa kwamba kunakuwa na matatizo ya wanaume wanakuwa na hali hizi. Yaani wanakuwa na hali ambayo karoti zao zinagoma kukaza vizuri ili kwa ajili ya kuliwa kwa utamu. Lakini yani matatizo yanatokea. Au ndio sababu Othmani alikuwa anaongea kwamba kuna kitu aniambie nini? Msikilizaji, mimi nilinibidi niwaze sasa kwamba nimshirikishe mama yangu ili aweze kunisaidia. Niko pale pale kitandani kabla sijaamka, niliwaza kwamba nimwambie mama yangu ili aweze kunisaidia ni nini cha kufanya. Lakini nikasema hapana, hii ni mara ya kwanza, ngoja ninyamaze. Labda niendelee kucheza naye. Huenda Othmani yeye anachelewa wa kusisimka na karoti yake inabaki ikiwa imelegea. Ngoja niendelee kucheza naye. Alikuwa na karoti nzuri tu ya maana, karoti nzuri tu kubwa ya wastani wa kati ambayo kwa kweli ilikuwa inafaa kwa ajili ya matumizi. Niliendelea kumchezea. Hatimaye nilifikia wakati nimechoka, wakati mimi munkari zangu zimepanda zimefika mwisho.
Lakini kwa sababu ya karoti ile kwamba ile melegea ilikuwa haina uwezo wa kufanya kitu. Baadaye nilijikuta kumuona Othman akiwa amelala ametulia tuli baada ya maji yale ya karoti yake kutoka. Sasa nilibidi nimuulize, Mai, unajisikia vibaya? Othman alikuwa hanijibu chochote. Alikuwa anaonyesha hali ya kuchoka kabisa pale. Ndoa yangu jamani. Hebu msikilizaji, kwanza wewe nikuulize, ungekuwa wewe ungefanya nini? Mimi nahitaji niongee na wewe, lakini naomba katika sehemu hii ya kwanza mimi ninyamaze. Nitakuja kukupa mwendelezo wa simulizi hii, ni nini kiliendelea, hatua ambazo nilizozichukua na kila kitu, ili na wewe uweze kufaidika na kuelewa ni nini cha kufanya kama mambo ya ajabu yakikukuta wewe. Lakini ukweli basi tu, lakini kwa sababu nimewaambia tutakutana katika sehemu ya pili, mimi naomba tu uanze kushauri hapo chini kwamba hivi ungekuwa wewe hapo ungefanyaje. Msikilizaji, mambo ni mengi kwenye simulizi yangu hii. Naomba tu tukutane katika sehemu inayofuata. Haya mambo lazima yawekwe hadharani. Sifichi kitu chochote humu ndani. Nitaweka kila kitu wazi ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Hebu wewe ni shauri hapo, wewe kwanza, wewe ungefanyaje hapo? Basi bana, mimi naomba niondoke, tukutane katika sehemu ya pili. Asante sana BHB. Naam sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii. Tukutane katika sehemu ya pili. Utaungana na mimi hapa ndani ya Makala Simulizi. La msingi usiache kucomment, usiache kulike kabisa, usiache kushare kwenye magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na mahali kwingineko, ili uweze kuwafanya wengine waweze kujifunza visa hivi na wao waweze kujua ni nini na ni namna gani ya kukabiliana na matatizo ya namna hii. Basi nikuage katika sehemu hii ya kwanza, lakini kukukaribisha vile vile katika sehemu ya pili. Ni wako BHB wa Makala Simulizi.